Meli kubwa itwayo Silver Sea iliyobeba watalii kutoka mataifa mbalimbali imewasili katika bandari ya Dar es Salaam ikitokea Seychelles, ambapo hata hivyo baadhi ya watalii wenye ulemavu wameshindwa kushuka kutokana na miundombinu kutokuwa rafiki. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga na taarifa zaidi.
Hiyo itaweka kambi Tanzania kwa muda wa siku 2 ambapo watalii hao watazuru vivutio vilivyopo hapa nchini. Baada ya kuwasili, umepokelewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Alois Nzuki, ambaye amekiri hakuna jengo la kuhudumia watalii pindi wanapofika.
Sasa ukiwa na miundombinu mibaya, wale watu wa wheelchairs hawawezi kushuka, kama ambavyo umeona hawajashuka, wako kule kule juu kwenye meli, na wengine wanatembelea magongo hawajashuka, lakini wana pesa za kutumia nyingi sana, lakini hawawezi kushuka kwa sababu miundombinu kama unavyoiona. Atapitisha wapi wheelchair katika miundombinu ambayo unaiona hapa? Kwa hiyo tunachohitaji ni kuboresha miundombinu. Watalii wa meli duniani wapo wengi. Hivi tunavyozungumza kuna meli 80 zinajengwa sehemu mbalimbali duniani, meli za kitalii, meli kubwa sana. Ni soko linalokuwa, ni soko linaloweza likatuongezea idadi kubwa ya watalii.
Tanzania kwa mwaka inapokea watalii wapatao milioni 1.4 huku mategemeo yakiwa kuongeza idadi ya watalii kufikia milioni 2. Ni hatua gani Wizara ya Maliasili na Utalii inachukua ili kuvutia watalii nchini?
Zungumza na wenzetu wa mamlaka ya bandari, namshukuru sana mkurugenzi mkuu Injinia Kakoko, amelielewa hili na sasa anatusaidia katika upanuzi wa bandari ambao utaendelea. Patawekwa jengo mahususi ambalo litatumika kwa ajili ya kupokelea watalii wa meli. Kama nilivyosema, jengo hilo litakuwa na huduma zote kuanzia za kibenki, za uhamiaji na hata taarifa mbalimbali za utalii.
Kwanza ni kutangaza. Utalii ni kutangaza na kutangaza kutumia njia mbalimbali. Njia ya meli ni njia mojawapo ambayo tunaitumia. Hawa wamekuja hawa watalii, kila mmoja amepata mfuko ambao tumewapatia sisi, ambao unaonyesha vivutio vyetu, unaonyesha jinsi Dar es Salaam ilivyo na unaonyesha mambo mbalimbali kuhusu Tanzania.
Mtazamaji wa ITV, pembeni yangu hapa ni mizigo ya watalii ikiwa iko chini na wengine wakiwa wamejihifadhi kwenye hema kutokana kwamba hakuna mahala pa wao kuweza kufikia kwa maana ya jengo, jambo ambalo imewalazimu kuwepo hapa. Lakini vile vile huduma za kibenki, gari ndio limekuja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kupata kubadilisha fedha, lakini hakuna jengo ambalo limekuwa likitoa huduma za kibenki. Lakini tusikilize kwa upande wao watalii wanazungumziaje kufika hapa Tanzania.
Well, I think that the infrastructure needs some improvement.
Nafikiri swala la miundombinu liboreshwe kwa serikali kuweka bajeti kubwa itakayosaidia, lakini naona maendeleo kila nikija, hivyo inaashiria mwelekeo mzuri kwa siku za usoni.
A very good future.
Licha ya meli hii kuleta watalii takribani 450, lakini wako baadhi ya watalii wenye changamoto ya ulemavu wameshindwa kushuka kutokana na miundombinu ya bandari hii kutokuwa rafiki kwa wao kushuka. Nikiripoti kutoka katika bandari ya jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.